Mheshimiwa Ruto amekuwa katika maeneo ya Bungoma County akiongea na wananchi akisema ya kuwa alikuwa anawaomba washikane pamoja ili wasonge. Alisema ya kuwa hataendelea kurudi nyuma kiuchumi kwa sababu wakishikana pamoja kila maneno yatakuwa sawa. Akajaribu kuongea na vijana wote kwa ujumla akisema kuwa kila kijana atakayemuunga watafanya kazi kwa pamoja. Na ukiangalia kwa umbali utaona askari walikuwa tete karibu. Hata Mheshimiwa Didmus Barasa pamoja na wabunge wengine walikuwa.
Tuunge serikali mkono. Hizi stalls tupeane watu wa Kanduyi. Vijana tuko tayari kufanya kazi. Kazi mtaani pia. Hebu nione wale wanaunga mkono rais. Asante, asante, asante Mheshimiwa Rais.
Asante sana. Hapa niko na Mheshimiwa Bifwoli, Senator wa
Mheshimiwa Rais, mbele yako ni vijana mahasla kutoka chini kwenda juu. Vijana eh? Vijana eh? Vijana, mnapenda Mheshimiwa Rais? Mnataka arudi tena azindue miradi ya maendeleo ili wajionee kwa macho? Hebu salamu za Mheshimiwa Rais, salamu za Mheshimiwa Rais, salamu za Mheshimiwa Rais, salamu za Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, mimi sina mengi ya kusema, lakini nitasema mambo mawili tu. Huo mradi ambao umesema wa kuajiri vijana mtaani, mimi naomba vijana wenyewe wajihusishe, wajiandike na wajipewe kazi. Jambo la pili, Mheshimiwa Rais, kuna wamama walikuwa wanafanya hapa biashara miezi kadhaa iliyopita, lakini kila mara wakianza biashara wanabomolewa. Na sisi tunaamini kuinua vijana na kina mama katika kaunti ya Bungoma. Naomba tukifungua uwanja huu tujenge vibanda na maduka hapa, hao vijana na mama wapewe kazi. Nikimalizia, Mheshimiwa, sisi tunakubali kwamba serikali ni ya mapana ama broad based, lakini mimi ni mwanasiasa Mheshimiwa Rais, sisi ni kama mama wa kwanza kwa boma. Hata ukileta mama wa pili, mama wa tatu, mama wa nne, mama wa kwanza ndio mama tosha. Sasa mimi kwa niaba ya watu wa chama cha Ford Kenya nimekubali broad based government wakuje tufanye kazi na wewe, tujenge Kenya na tusonge mbele. Salamu za Papa wa Roma, salamu za Papa wa Roma, salamu za Papa wa Roma, salamu za Papa wa Roma. Mwisho kabisa, Mheshimiwa Rais, ni kukuhakikishia sisi kama watu wa Bungoma hatutarudi nyuma, hatutaregarega, tutatembea na wewe, upige miaka yako 10 inayofuata tutapatia Papa wa Roma. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Jumamosi anaitwa Didmus Barasa.
Rais, tunakushukuru kwa kufika hapa siku ya leo kwa kuzindua miradi hii na kuangalia miradi yetu hii ili tusonge mbele. Tunakukaribisha tena na tena, tukue hapa ndio tusonge mbele. Mungu awabariki sana.
Waluke Meja.
Haya, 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 tulia. Haya, wacha nimalize point yangu. Sisi ni wakulima wa mahindi, Rais, na najua njaa ilileta shida mpaka wandugu zetu wakavaa vifuria kwa kichwa, na hii kilimo ni biashara. Rais, tunataka, tunauliza, sio kutaka, tunaomba utengeneze useti bei ya mahindi, kwa vile sisi tumevuna mahindi mingi vile ulileta mbolea. Hii bei saa hii, Rais, mahindi imefika kunia shilingi 2,500. Sasa wewe unafikiria, Rais, hiyo ni bei gani? Tunataka urudishe hii bei ya mahindi irudi mpaka 6,000 ndio watu hata wavae vifuria kwa kichwa. Yes. Asante sana, Rais.
Hiyo kwa sababu yeye ni mkulima, lakini kuna wengine hapa hawana shamba, wanataka bei ya unga ikuje chini. Sasa iko competition kwa wale wanataka bei iende juu wakulima, na ile bei wanataka ikuje chini wale wa consumers. Sasa na mimi niko hapo katikati na balance hawa na balance wale. Kwa hivyo we John, wacha nita balance tu polepole mpaka tuelewane, si ndio? Si ni mzuri pia kukumbuka wale consumers? Si nyinyi ni watu kwanza nyinyi watu wa Bungoma ni watu wa maana sana. Ile bei ilikuwa inanisumbua, watu walikuwa wananifanyia maandamano ati unga ni 200 sijui na ngapi. Nyinyi mmefanya bidii, Mungu ametusaidia mvua, tumewasaidia na mbolea. Sasa hii unga imekuja hapa 100 na saa hii nataka tena kuteremka kuja chini. Mnataka ifike ngapi? Eh? Sasa ikikuja chini zaidi, hawa wakulima wataniua tena. So nitang'ang'ana na hawa. Nimewaambia kabla ya Disemba tutakuwa tumetengeneza international stadium hapa Bungoma, na hii stadium yenu itakuwa FIFA taifa hapa Bungoma, na nyinyi mtakuwa wenyewe hapa. Ya pili, nimesema vile vile hapa tutaweka mataa, ile floodlight, mpaka mchezo inaweza kuendelea hapa usiku, si namna hiyo? Lakini sio ile ya night running, mchezo ya mpira, si namna hiyo? Jambo la tatu, hapa nimepanga mambo ya stima inaendelea sawa sawa. Nimewaambia hapa tutawajengea city na mambo ya housing inaendelea hapa Bungoma. Maneno yenu ya sukari pale tayari tumekubaliana vile tutaendesha mambo ya kiwanda ya Nzoia. Ile pesa niliwaambia tutawapatia milioni 150 tayari ilishafika ya watoto ama ya wafanyikazi wenu, na sasa tunasukuma awamu ya pili kuhakikisha kwamba hiyo mpango yote inaendelea, ndio wakulima wa miwa hapa wapate pesa na tuwache kuagiza sukari kutoka nje. Tuwasaidie wakulima hawa wazalishe, wapate pesa na tuwe na nchi ambayo inaweza kujisimamia kwa mambo ya chakula. Watu wa Bungoma tumeelewana jameni? Bungoma tumeelewana kabisa? Hebu nione wala anasema tumekubaliana, tumekubaliana, tumekubaliana. Basi mimi nataka niseme asante sana Bungoma. Mimi sitaenda sana, nitarudi tena. Si niliwaambia baada ya miezi 2 nitarudi? Si nimerudi? Narudi tena kupanga mambo ya maendeleo mpaka Bungoma ibadilike. Orio muno, Nyasaye amulinde. Mungu awabariki sana na nawapenda sana. Eh? Aya, nimeambiwa maneno ya soko. Hii soko mimi nitatengeneza, kwani kazi yangu ni nini? Ya mama mboga mimi nitapanga soko yenu sawa sawa. Asanteni sana. Thank you very much.
Baada ya ahadi, alimaliza na kuendelea na safari yake kutembelea kaunti zingine. Ukitaka kutupata, andika twenda YouTube, andika jina Richard Masasabi, subscribe, like, comment and share. Turn on notification and you'll be the one to get our video.